Mheshimiwa Naibu Spika, mambo ambayo yamezingatiwa katika mswada huu ni pamoja na: moja, kuweka mfumo thabiti wa kisheria wa usimamizi, uratibu, udhibiti na urekebu katika utekelezaji na uendeshaji wa serikali mtandao ambao utakuwa na malengo yafuatayo: kuweka utaratibu utakaozuia urudufu wa mifumo na miundombinu ya serikali mtandao, kuweka utaratibu utakaozingatiwa katika uanzishwaji, umiliki na uendeshaji wa mifumo mtambuka ya serikali mtandao. Utaweka utaratibu utakaoainisha taratibu za utendaji kazi wa taasisi za umma pamoja na matumizi ya TEHAMA. Utaweka utaratibu utakaowezesha uunganishaji wa mifumo kwa ajili ya ubadilishanaji wa taarifa. Utaweka utaratibu utakaowezesha taasisi za umma kuweza kukusanya mapato ya serikali kwa kutumia TEHAMA. Lakini pia utaweka utaratibu kuhusu matumizi sahihi na salama ya taarifa, mifumo na miundombinu ya serikali mtandao. Lakini mwisho si kwa umuhimu, utaweka utaratibu kuhusu uzingatiaji wa viwango, miongozo na utaratibu za utoaji huduma kupitia mifumo ya serikali mtandao. Lakini pia utaweza kuibadili wakala ya serikali mtandao kuwa mamlaka itakayokuwa na majukumu ya usimamizi, uratibu, udhibiti, urekebu na utekelezaji wa serikali mtandao. Utawezesha pia kuweka utaratibu wa adhabu kwa watumishi au taasisi za serikali ambazo zitakuwa hazijazingatia miongozo inayotolewa. Utaweka utaratibu wa ushirikishwaji wa wadau katika utekelezaji wa serikali mtandao. Utaweka utaratibu utakaowezesha kuwepo na ubunifu na kulinda haki miliki ya mifumo ya serikali mtandao iliyobuniwa na wataalamu wa ndani. Lakini pia itaweka mifumo ya kiutawala itakayosimamia utekelezaji wa serikali mtandao na kubainisha vyanzo vya mapato vya mamlaka hii mpya ya serikali mtandao.
Mheshimiwa Naibu Spika, kifungu cha 28 kinachohusu taasisi za umma katika utoaji bora wa huduma za serikali mtandao. Kifungu kidogo B kinataka kuwa na rasilimali watu wenye weledi mkubwa ili kuweza kutoa huduma bora, ili hitaji watu wachache sana lakini mahiri na hivyo kupunguza gharama za uendeshaji. Kifungu kidogo cha C kinaruhusu uhakika wa huduma kwa kuwa hiyo ndio inayohitajika na wananchi, reliable and citizen centric. Kifungu cha D, lugha inayotumika ili kuwezesha mwananchi kupata huduma za serikali mtandao. Kwa ujumla, vifungu hivyo bado vinaelezea changamoto ya uelewa wa wananchi wengi kulingana na kiwango chao cha elimu. Aidha, kifungu kidogo cha E kinahusu kuhusu wale wote ambao kwa njia moja au nyingine hawana uwezo wa kupata huduma kwa mtandao. Changamoto hasa kwa idadi kubwa wa Tanzania waishio vijijini bado ni kubwa kutokana na miundombinu inayohitajika kwa ajili ya kupata huduma husika. Mheshimiwa Naibu Spika, kambi rasmi ya upinzani inashauri kwamba ili kuwa na mfumo imara na wenye tija wa e-government ni lazima kuwekeza kwenye elimu na elimu ya matumizi ya kompyuta kwa rika zote katika jamii, sambamba na kuwa na uhakika wa huduma ya mtandao, uhakika wa umeme hasa vijijini, na mwisho ni kuwa na uhakika wa hardware kwa maeneo yote ya nchi.